Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako pale habari mpya inapowekwa hapa. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, tunawaza mengi na Indonesia, ataja maeneo matano, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango agemea maarasi wa babe wanyanyasaji, habari katika ukurasa wa 3. Kaya 10,000 kuhama Ngorongoro awamu ya pili, habari katika ukurasa wa 7. Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TMA yahadharisha mvua za El Nino Oktoba, habari katika ukurasa wa 16. Daktari kutoa ushahidi mauaji dada wa bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 20. Watanzania waitwa fursa mkutano mifumo ya chakula, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NEC yateua wagombea 58 uchaguzi Mbarali kata 6, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni presha uchaguzi anza kupanda, katiba sheria ya uchaguzi vya wamoto kwenye mjadala, Kinana aeleza matumaini ya uchaguzi uhuru 2024 2025. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tanzania Indonesia kushirikiana kwenye nishati madini, hatima ya mbunge Ngorongoro utata CCM hawajui alipo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vita ya marasi marasi nzito, mpango aonya, habari katika ukurasa wa 5. Waliopanda mbegu desi imekula kwao, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ubunifu waibua hoja mageuzi ya kimfumo, habari inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni KINANA, viongozi wanyukana vikali, ni wa vyama vya siasa, ni kuhusiana na nini kianze kati ya maboresho ya sheria ya uchaguzi au katiba, kila mmoja atetea hoja yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia, Rais Widodo wafungua ukurasa mpya, habari katika ukurasa wa 4. JIC Temeke, wadau wajadili namna bora kushughulikia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na Kofa wataka vituo vya VVU waongeze muda wa upatikanaji huduma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Ulega ataja mikakati kuongeza uzalishaji chakula, habari katika ukurasa wa 2. NMB yashirikiana na Vodacom Google kurahisisha upatikanaji wa simu janja, habari katika ukurasa wa 3. Migodi mikubwa yenye ubia na serikali yachangia trilioni 1.35 hadi Juni 2023, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Majira limeandika Askofu Shoo na siri ya KKKT kuwa na imani na Rais Samia, habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano mambo 7, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuadimika dola BOT ya watoa hofu wananchi yaja na suluhisho, habari katika ukurasa wa 3. Hitilafu mfumo wa uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza, habari katika ukurasa wa 3. Matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo, habari katika ukurasa wa 5.
Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya dada wa bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alivyopewa funguo na asiyemjua, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba Yanga vita vikali, saini ya Msuva, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Indonesia kushirikiana maeneo 7. Rais Dr. Samia Widodo waeleza namna watakavyoshirikiana masuala ya siasa na uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Samia kinara mafanikio ya uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango awapa somo ma RC Marase, habari katika ukurasa wa 5. Wadau wakoshwa huduma bora wanaohamia Msomera, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kinana, tumieni uhuru wa kuzungumza kwa mipaka, habari katika ukurasa wa 3. Mjema kunguruma siku 7 da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika SMZ yaja na mbinu za kuongeza ufaulu, habari katika ukurasa wa 10. Kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, mshtakiwa Muyela aliniomba tubadilishane fulana, shahidi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda ni kakasi usambazaji umeme Uyui, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Indonesia za fungua fursa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Othman, APRM ichangie maendeleo, waziri apiga marufuku usafirishaji sukari nje, Hemedi, serikali imejipanga kuifungua Pemba, Trump ahidi kujisalimisha mahakamani, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Widodo wafungua fursa, hati 7 za makubaliano MOUs za sainiwa, kituo cha mafunzo FARTC kufufuliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango wa RC zingatieni maadili, avunja ukimya mipaka ya kiutendaji, habari katika ukurasa wa pili. Wagombea 58 kuwania ubunge na udiwani, habari katika ukurasa wa pili. TANESCO atoa sababu kukatika kwa umeme, habari katika ukurasa wa pili. Tuko vizuri, akiba fedha za kigeni BOT inatosheleza kuagiza bidhaa nje miezi 4, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waitara watumishi TANAPA kupewa mafunzo ya kijeshi, Mchengerwa azipa neno TTB TANAPA, habari katika ukurasa wa 3. CCM yasema uhuru wa kusema uwe na mipaka, wakumbusha darasa la hayati Mwalimu Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Demokrasia mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kinana Mnyika watifuana TCD. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Samia Widodo Dildan, habari katika ukurasa wa pili. NIC kulipa fidia ndani ya saa 24, rais awapa tuzo utendaji bora, habari katika ukurasa wa 4. Watumishi 7 halmashauri kizimbani, wizi wa mabilioni, habari katika ukurasa wa 3. Aliyeshiriki kuchanganya udongo muungano wa fariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maoni gazeti hili limeandika usiwape wapinzani wako ajenda ya kisiasa, habari katika ukurasa wa 11. Manyama, mkataba wa bandari usitishwe tuanze upya, habari katika ukurasa wa 13. Askofu Shoo kupanda jani la Isare katikati ya shamba la mtu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Mwamakula. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Demokrasia. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana, demokrasia nchini imekuwa kwa kasi kubwa, awataka Watanzania kutumia uhuru huo kwa kufuata mipaka yake, asema uhuru bila nidhamu ni wenda wazimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania kufunguliwa soko jipya la mafuta ya kula nchini Indonesia.
Mhandisi Besta atoa uelekeo utekelezaji miradi ya EPC plus F, asema TANROADS ipo kwenye kipindi cha kubuni mbinu bora za kujenga barabara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika Mpango awataka RC Marasi kuzingatia maadili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni unaiomba unaiachia, mashabiki wampa Gamondi meseji ya Konkon. Mchezo wa leo ni wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu kwa Yanga dhidi ya KMC Azam Complex Chamazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Firi Baleke wapewa siku 4. Robo fainali RBA ni wakali tupu, gofu kukiwasha Lugalo. Gazeti hili limeandika Arsenal ya moto ugenini, habari katika ukurasa wa 19. Tabora United aibu hii tungeikwepa, habari katika ukurasa wa 12. EPL leo Ijumaa ni Chelsea vs Luton, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Championi Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata kwisha, Baba Msuva anasaini hapa, afunguka dili za Yanga Simba zilivyo, shilingi milioni 700 za tajwa, kila kitu fresh. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Inonga Simba yaingia msituni kusaka beki, Firi aliamsha kambini Simba, kivuli cha Nabi cha mtesa Gamondi Yanga kuwatolea uvivu KMC leo. Shigongo Cup Jafari aipeleka Bangwe nusu fainali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club kinatoka kitu kinaingia kitu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti ya Champion usome kwa undani zaidi. Kwenye magazeti ya habari, habari zilizopewa kipaumbele kwenye habari za michezo na burudani, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Yanga yaanza kutetea taji, Simba waitupia mpira bodi ya ligi, Singida ya banwa nyumbani. Lakini pia gazeti hili limeandika Papii Kocha ajiunga na bendi ya Town Classic, habari katika ukurasa wa 21. Henry kocha mpya under 20 ya Ufaransa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Sports Club Yanga vita vikali, saini ya Msuva, milioni 700 zatakiwa mezani, mwenyewe asema atakuwa, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi kupeleka moto wa CAF KMC, habari katika ukurasa wa 23. Greenwood atemwa Man United, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika mtihani wa kwanza kwa Gamondi Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Singida Fountain Gate Prisons ngoma ngumu, habari katika ukurasa wa 21. Leo ni Yanga itacheza mchezo wake wa kwanza ligi kuu bara msimu huu. Under 17 wasichana waitwa kambini. Stones apata majanga, habari katika ukurasa wa 22. Paris Saint-Germain ya mkomalia Mbappe, habari katika ukurasa wa 22. Rubiales aomba radhi, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Singida Big Stars yaambulia suluhu kwa Prisons Liti. Hatima ya beki Mamadou Doumbia ndani ya Yanga bado haijaeleweka. Hafidhi Konkon ashusha presha ya mabao Yanga. Kramo azua gumzo Simba baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Kocha Man City kukosa mechi mbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Habari zote zinapatikana kwenye ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Wa Machinga linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV siku hii ya leo.